Asante sana sana. Kwanza niwashukuru nyie kwa kuendelea kufuatilia zoezi hili ambalo limekuwa sio rahisi. Najua baadhi yenu pengine mmekesha hapa mkiwasubiria raia wetu. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimewaeleza tulivyokutana siku mbili zilizopita kwamba zoezi la kuwarejesha raia wetu walioko Sudani kutokana na hayo mapigano yanayoendelea limeanza, na tulitarajia pengine wangefika jana, lakini kutokana na changamoto hizo hawakufika. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba amewezesha sasa wameweza kufika nyumbani salama. Kabla sijaendelea, labda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali raia wake. Amewapigania, sio mchezo. Zoezi hili halikuwa rahisi hata kidogo. Kama nilivyoeleza juzi, tulianza kusafiri tangu tarehe 24 na tukitarajia kwamba wangefika tarehe 25 na kuendelea, lakini kutoka utaratibu tulioutumia, usafiri tulioutumia, kwanza ni kwa mabasi kutoka Khartoum mpaka mpakani mwa Ethiopia panaitwa Matema, ambayo ni umbali wa kilomita kama 900. Kwa akili ya kawaida unaweza kusema ndani ya siku moja wangeweza kufika pale, lakini hawakuweza kufika kutokana na changamoto za kiusafiri. Walianza safari mchana, wakalala katikati, kesho yake tarehe 25 wakaweza kufika hapo Matema. Hapo ni mpakani. Kuna taratibu pia za ki immigration ambazo pia tuliiomba serikali ya Ethiopia, na Mheshimiwa Rais mwenyewe aliiomba serikali ya Ethiopia kuhakikisha kwamba raia wetu wanaweza kupata huduma zinazotakiwa na waweze kupita pale bila matatizo. Na kweli tunaishukuru serikali ya Ethiopia kwa kutuwezesha kuweza kuwawezesha raia wetu kupita. Kwa hiyo baada ya kufika pale Matema, ilibidi wasafiri tena kwa gari mpaka uwanja mdogo ambao unaitwa Gonda. Uwanja huo tungeweza kuutumia kuwachukua raia wetu moja kwa moja kuwaleta hapa Tanzania kwa kutumia ndege yetu ya shirika letu la ndege la Tanzania, lakini uwanja ule ni mdogo. Kwa hiyo ilibidi sasa tukodi ndege nyingine pale ambayo iliweza kuwachukua raia wetu kutoka pale mpaka kuwafikisha Addis Ababa. Kwa hiyo zoezi hilo, kwa sababu ni ndege ndogo na raia tulioweza kuwaleta hapa ambao tunapokea ni 206, haikuweza kufanya safari moja, ilibidi ifanye safari mbili. Kwa hiyo waliweza kufika pale asubuhi ya leo, alfajiri ya leo, ambapo baada ya kufika pale sasa wamekuta ndege yetu iko tayari, ndege ya shirika letu la Tanzania, na imeweza kuwachukua na kuwafikisha nyumbani salama. Wote wako salama, ni raia 206. Kati yao ni wanafunzi ndio wengi, lakini pia na maafisa kutoka ubalozi wetu wa Khartoum Sudani na baadhi ya raia wachache. Wote wako salama, wako kama wawili mmewaona kwamba wakichukuliwa pia kwa wheelchairs ambao tayari tumekwisha fanya utaratibu wa kutoka hapa moja kwa moja ambulance iko pale inawapeleka hospitali waweze kupata matibabu au huduma, lakini hali zao sio za kutisha. Katika hali kama hii kutakuwa na mishtuko, kwa hiyo kuna wale watakaoshtuka ambao watahitaji kupata huduma baada ya hapo, lakini hapo ndio tulipofikia. Tunawashukuruni sana, tunamshukuru sana jemedari wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutufikisha hapa leo. Tunafurahi, tunatabasamu. Haikuwa kazi rahisi. Nafikiri juzi mliniona sura yangu ilikuwa haina uwezo wa kutabasamu, lakini leo naweza kutabasamu kwamba raia wetu wameweza kufika. Asanteni sana. Sijui kuna swali. Changamoto nyingine ambayo tumeipata, kama mnakumbuka siku ya kwanza nilisema kwamba tunao tayari ni raia 200 tulivyokutana. Leo nawaambia waliofika hapa ni 206. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kokote waliko nje ya nchi kuhakikisha kwamba wanapokuwa nchi za nje wanakwenda balozi zetu, balozi zao kujiandikisha ili watambulike. Kwa hiyo inapokuwa kwamba uko unatambulika na ubalozi, kunapotokea matatizo kama haya ni rahisi kwa balozi zetu kuwafikia Watanzania walioko huko, kuwafikia Watanzania walioko huko. Kwa hiyo na hiyo pia ilikuwa ni changamoto kuweza kuwapata Watanzania wote. Kwa hapa angalau wengi walikuwa ni wanafunzi, lakini unakuta nchi zingine watu wametapakaa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana niombe kuwaomba Watanzania wote wajiandikishe. Lakini naomba muone balozi wetu ambaye ndo alikuwa kule akihangaika pia na Watanzania walioko huku, anaitwa Mheshimiwa
Silima Kombo Haji.
Silima Kombo Haji, ndio balozi wetu nchini Khartoum. Kwa hiyo na yeye tumemchukua pia, si ndio?
Lakini katika kumchukua na yeye pia alikuwa akihangaika kuhakikisha wale wote wanaochukuliwa kwamba wako salama, na hili zoezi nalosema la kuwatambua pia naye amelishuhudia. Labda naye atasema kidogo kuonesha changamoto zilizowakumba. Lakini kabla sijamaliza, naomba pia pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais, niwashukuru sana sana wote walioshiriki katika zoezi hili. Halikuwa zoezi la mtu mmoja. Kuna balozi huyu hapa ataongea, amefanya kwa upande wake, lakini tumefanya kazi hii, nimemtaja Mheshimiwa Rais. Ofisi ya Rais imetusaidia sana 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 kuhakikisha kwamba tunaweza kukamilisha zoezi hili. Watumishi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, watumishi wa ubalozi wetu nchini Ethiopia wamekuwa mpakani nadhani kwa siku 3. Kwa hiyo watumishi nao wataje ofisi ya Rais, wizara na ubalozi wetu Ethiopia hawajalala mfululizo, wamefanya kazi mfululizo kwa masaa 24. Na sisemi kwamba naongeza chumvi, hiyo ndo ukweli, kwa sababu tulikuwa tunawasiliana muda wote, na ndio maana mlikuwa mnaona hata tunaweza tukawapa taarifa kwamba imebadilika, njooni sahihi, njooni sahihi, kwa sababu tulikuwa tukiwasiliana. Kwa hiyo watu walikuwa kwenye kazi, ilikuwa na sisi tulikuwa vitani. Vita yetu sisi ilikuwa kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba raia wetu wanarejea nchini. Wale kule walikuwa na vita yao hiyo ya kupigana, lakini sisi tulikuwa na vita nyingine kubwa sana ya kuhakikisha kwamba raia wetu wanarejea nchini. Kwa hiyo wote walioshiriki nawashukuru sana sana sana, kwa sababu haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Haya, balozi anataka wasalimie kidogo.
Habari za asubuhi. Natumai nyote hamjambo, na kama mnavyotuona Mheshimiwa Waziri alianza kwa kunigundua furaha yangu. Hii ni kutokana na hali ambayo ni kweli ni furaha iliyotupata kutokana na juhudi hii kubwa ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendesha operesheni ya kwanza kufanya maamuzi thabiti kwa wakati kwamba raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliokuwa kule waweze kuokolewa maisha yao na wafike nyumba, warudishwe nyumbani wakiwa salama dhidi ya ile vita ambayo imeanza wala wao haiwahusu. Kwa hiyo kwa hili kama mimi ikiwa mwokolewa mkubwa namba moja, kwanza mimi binafsi nina furaha kubwa na nina shukrani nyingi mimi mwenyewe binafsi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Tanzania na serikali yake kwa ujumla. Na kwa niaba ya wenzangu tuliokolewa, naomba nitoe shukrani hizi zote zangu za kundi langu tuliokolewa kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali yake na kwa uongozi mzima wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa operesheni hii ambayo imekuwa na changamoto nyingi, lakini hatimaye imefanikiwa na leo maisha ya Watanzania yameokolewa, wameweza kurudi nyumbani wakiwa salama, furaha zimeenea kwetu sote. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana na ni muhimu kulitambua na kutambua namna Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anavyojali maisha ya Watanzania na usalama wao, ndio akatumia maamuzi haya kwa wakati na akaweza kutengeneza hii timu ambayo kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Nje ikaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje tunaye hapa Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax. Kutoka siku za mwanzo mapigano yalivyoanza amekuwa anawasiliana na mie muda wote. Nazungumza muda wote kwa sababu mpaka akaijua sauti yangu na akaizoea. Pale ninapofuraha anajua, pale ninapoghasika anajua, ninapokuwa kwenye stress anajua. Ndio maana leo nimekuja hapa naambia, balozi, naona leo una furaha. Ni kweli, kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa, heti kubwa ya jambo hili. Mheshimiwa Waziri akiwasiliana na mimi asubuhi, mchana, usiku. Nadhani siku kama ilikuwa nakunywa mwanzo chai au akiwasiliana na mimi mchana, nadhani ilikuwa hakuli mwanzo mpaka anisana na mimi, na ilikuwa hawezi kulala kabla hajawasiliana na mimi. Na mara nyingine kwa vile juhudi yake na hima yake kutaka kwamba Watanzania warudishwe, na mimi na changamoto zilikuwa kule, na basi nilikuwa naogopa wengine hata kupokea simu yake. Basi unasema Mheshimiwa Waziri ataniuliza swala kadhaa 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 kadhaa, majibu hapa amekwama hapa, na mjibu nini? Lakini kwa sababu pia alikuwa ananipa maelekezo ya miongozo ya namna kukabiliana na zile changamoto, Nilikuwa nafarajika pia kupokea simu ya Mheshimiwa Waziri, kupokea zile miongozo yake na maelekezo yake. Mheshimiwa Waziri, asante sana, umefanikisha sana hili, tunashukuru sana. Na nilikuwa nawaeleza Watanzania wenzangu pale kwamba serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko nyuma yao katika kutaka kuwaokoa, na juhudi za Mheshimiwa Waziri nikiwaeleza juhudi za vyombo vyetu vyote vya serikali pamoja na ofisi ya Rais na taasisi nyingine zote nikiwaeleza, na sio hapo tu, pia nikiwaeleza namna Watanzania walivyoshikana katika jambo hili, na kitu ambacho kizuri nimekipenda ile namna ambavyo Watanzania wameonyesha upendo, umoja na mshikamano katika jambo hili.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kutoa taarifa kwa Bunge kuhusu hali ya amani na usalama nchini Sudani. Tarehe 15 Aprili mwaka huu 2023, nchini Sudani kulizuka mapigano kati ya vikosi vya serikali, yani Sudan Armed Forces, na vikosi vya msaada, yani Rapid Support Forces, katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na katika maeneo mbalimbali nchini humo. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa mapigano hayo yamesababisha vifo 185, majeruhi zaidi ya 1000 na uharibifu wa mali ikiwa ni pamoja na ndege. Aidha, mapigano hayo yamechangia kurudisha nyuma jitihada zinazoendelea za kutafuta amani nchini Sudan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasikitishwa na hali ya kuzorota kwa amani na usalama inayoendelea kufuatia hali hiyo. Kama mjumbe wa Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaunga mkono tamko lililotolewa na Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika katika mkutano wake uliofanyika tarehe 16 Aprili mwaka huu 2023 na kulaani mapigano yanayoendelea nchini Sudan.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.